Leo nilishirikiana, walinikaribisha Mtandao wa Jinsia Tanzania ili tuzungumzie hali ilivyo kwa wanawake katika nafasi za uteuzi. Kwa kweli niseme kwamba mapambano ya kupigania usawa wa kijinsia kwenye nafasi za kuchaguliwa, kwa hiyo wanawake waweze kuingia kwenye nafasi za uchaguzi, mapambano yamekuwa yakiendelea kwa miaka mingi, yanaleta mafanikio kidogo, changamoto bado zipo, lakini kwenye ngazi za uteuzi mambo yako kimya, kana kwamba mamlaka za uteuzi zinatakiwa kuamua zenyewe kwamba uteuzi uweje. Kwa hivyo uzoefu umekuwa ni kwamba baadhi ya mamlaka, miaka michache mamlaka za uteuzi zinafanya vizuri, wanawake wanakuwemo. Ikipita miaka michache mamlaka ya uteuzi kwa sababu fulani, miaka imepita kidogo, unakuta hali inaharibika kabisa, wanawake hawamo au wanawake wamekuwa wachache sana. Kwa hivyo watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini inakuwa kuna kuyumbayumba. Sasa majibu yake ni kwamba kwa kweli kumekuwa kuna kupungua, kuna upungufu wa vigezo, masharti, vigezo vinavyotumika katika kufanya uteuzi. Na kwa sababu hiyo mjadala ulioanzishwa hapa leo ni kwamba inavyoelekea itapaswa kuanza kutia nguvu katika eneo hili la kuwekea vigezo, kupigania kwamba uteuzi uwe na vigezo kama ambavyo nafasi za uchaguzi zimekuwa na vigezo. Na vigezo vyenyewe vinavyozungumzwa kwenye uteuzi sio vile vigezo vya kwamba wewe ni raia wa Tanzania, ni raia wa Tanzania. Imeonekana kwamba uraia na umri ni vigezo vichache tu, lakini kigezo kingine kiwe ni kwamba kila mahara mamlaka ya uteuzi inapohitaji kuteua, inapoagizwa na sheria au katiba kuteua, basi kuwe na kigezo kinachosema kwamba nafasi za uteuzi zinapofanywa, mamlaka za uteuzi zitahakikisha kwamba usawa wa kijinsia unazingatiwa. Kuanzia sasa, nguvu isielekezwe tu kwenye kuchagiza usawa wa kijinsia kwenye ngazi, nafasi za kuchaguliwa peke yake. Kampeni ianzishwe ya kuweza kuchagiza kwamba mamlaka za uteuzi zinapoteua ziwekewe vigezo na masharti, ili kila mara wanapoteua ihakikishwe kwamba mabodi, kwenye bodi mbalimbali, kwenye taasisi za umma, kwenye idara mbalimbali na wizara serikalini, basi ihakikishwe kwamba pale panapoteuliwa watu wanne, basi angalau wawili waweze kuwa katika watu hao ni wanawake. Na hilo ndio haswa lililokubalika katika mkutano huu.
Sisi tunapozungumzia swala la rasilimali, uongozi ni rasilimali na ni haki yetu sote. Ni haki ya wanawake, ni haki ya wanaume, ni haki ya vijana, ni haki ya watu wenye ulemavu. Kila mmoja anatakiwa apate na afaidi hiyo rasilimali. Kwa hiyo inapokuwa labda haigaiwi kwa usawa, hapo ndipo tunajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu tunasema kwamba rasilimali ziwanufaishe wananchi wote, hasa wale wanyonge ambao hawajafaidika sana na rasilimali. Mfano mdogo tu ni mwaka 2018 katika teuzi 463 zilizofanyika na Mheshimiwa Rais wa kipindi hiko, ni teuzi 37 tu ambazo wanawake walipata, lakini teuzi 426 zilikwenda kwa wanaume. Yaani kiasilimia katika teuzi zote hizo asilimia 7.9 zilikuwa wanawake, lakini asilimia 92.01 zilienda zote kwa wanaume. Lakini ukiangalia kwenye idadi ya watu, wanawake ni zaidi ya asilimia 51. Kwa hiyo hata katika hizo teuzi tulitegemea kwamba wanawake wangekuwa wengi zaidi. Hizi nafasi za teuzi ni hisani au ni haki ya wananchi? Kama sio hisani, ni haki ya kila mtu kuwa kiongozi. Sasa inakuwaje hapo? Ni nini kifanyike ili teuzi zinapofanyika zisiwe kwamba ni hisani ya yule kiongozi aliyoko madarakani, ila iwe ni kitu ambacho kinaongozwa na taratibu na sheria za nchi, kwamba ili kila kiongozi anapoingia madarakani awe na utaratibu wa kufuata.
Isitokee kwamba ikitokea kiongozi huyu ameingia baadaye masuala ya usawa wa kijinsia hayuko vizuri, sio kipaumbele chake, basi uteuzi wa wanawake na makundi mengine unakuwa chini sana. Lakini akija mwingine ambao usawa wa kijinsia ni kipaumbele chake, anajaribu sana kunyanyua, lakini inawezekana labda akimaliza muda wake tena nafasi hizo zikashuka sana, kama hazijaratibiwa vizuri zikawa kisheria na kitaratibu za nchi. Na ndio maana tunajaribu kuchachua huu mjadala ili katika mchakato huu ambao unaendelea wa kurekebisha sheria mbalimbali, kwamba na hilo lizingatiwe, kwamba nafasi za uteuzi zisiwe ni hisani, ziwe na uwiano ambao unasimamiwa na taratibu na sheria. Itasaidia sana kuongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi na nafasi za uongozi. Yaani tukisema wakuu wa teuzi za wakuu wa mikoa, si wakuu wa wilaya, ni asilimia 50 kwa 50, 40 ijulikane kabisa, iwe kisheria, iwe kikatiba, ili yeyote anayeingia kiongozi asivunje.
Katika mabadiliko tufike mpaka chini. Kwa nini tufike chini? Kwa sababu chini huku ndo kuna changamoto nyingi sana za wanawake. Tunazungumzia juu kwenye sera, watunga sera, lakini kwenye usimamizi huku kama utakuwa bado kuna mfumo dume, hakutakuwa na kazi ambayo imefanyika. Nitoe mfano mmoja mwepesi ambao unakuta kwenye ile jopo la wenye viti wa serikali za mitaa hadi ngazi ya kata, asilimia kubwa pale ni wanaume. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba sera inazungumza vizuri kabisa na imejieleza kwamba inamtetea au inamsaidia vipi mwanamke, lakini ukija chini huku sasa, yule ambaye anatakiwa aisimamie ule mfumo ili uweze kufanya kazi na umpe haki nani mwanamke, unakuta ule mfumo haufanyi kazi sawa sawa. Kwa sababu gani? Kwamba hakuna anaweza kumtetea mwanamke ngazi ya chini. Kwa hiyo ushauri wangu wa kwanza ni kwamba mfumo huu au hii sera ambayo tunaingiza inaenda kufanya marekebisho ili iweze kuwa sheria, ni lazima tuiangalie basi katika ngazi ya chini, angalau zile asilimia basi ziende mpaka chini huko, kwamba katika mtaa, ili serikali ya mtaa iweze kufanya kazi, basi kama kuna wajumbe 10, basi mwenyekiti anapaswa, kama ni mwanamume mwenyekiti, basi angalau wale wa chini nao angalau nafasi 6 ziwe za wanawake.
Tunaendaje mbele? Mimi dada Lili utaiongelea vizuri kwa sababu sitaweza kueleza sana kwa sauti. Nilikuwa natamani chechemuzi zote za mashirika ya kijamii, watetezi wa haki, vikundi vya kijamii na mashirika yote ya kijamii, tuungane, chechemuzi zetu tuzielekeze kwenye uwiano katika nafasi za teuzi. Kuwe na uwiano unaotengwa kabisa kwamba namba hii iende kwenye iwe ya wanawake na hii kwa wanaume katika nafasi za uteuzi zinazofanywa na kada tofauti tofauti, na hii itatusaidia kuweza kufidia lile gepu katika kuelekea 50 kwa 50.
Unakuta wanachaguliwa watu lakini uwezo wao ukiwa ni mdogo, yani katika namna ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo huu upendeleo ni mzuri, lakini wakati mwingine unakuwa ni kama mbaya, kwa sababu mtu anachukuliwa tu kwa sababu ili kutengeneza hali fulani kwamba fulani akae hapa afanye kazi. Kwa mimi niwaombe na niombe kama ni serikali au taasisi zinazohusika zitusaidie kutoa elimu ya kutosha kwa wamama na kwa wanawake, kuwajenga sasa, yani kwa sababu nafasi ndio zipo, lakini tusikae tu. Kama kuna elimu sasa tujifunze, tujue ni namna gani tunapaswa kusimama, namna gani tunapaswa kufanya. Hata unapotakiwa kusimama mahali kutoa hoja au kufanya kazi fulani, uifanye ukiwa unajiamini kwamba naweza kufanya na sijabebwa, kwa sababu nimebebwa tu mimi kama mwanamke.
Tumeweza kuitengeneza kuweza kupata taarifa za wanawake ambao wana uongozi lakini pia wana profession. Kaka aliongelea swala la profession kwa sababu kuna teuzi nyingine kweli zinahitaji wanawake ambao au wanaoteuliwa wawe na profession fulani, kama ni madaktari, kama ni wachumi. Kwa hiyo tumeanzisha hiyo kanzidata ambayo pia tunategemea ikitumika vizuri itaweza kupata hao viongozi wanawake ambao wana hivyo vigezo ambavyo rais au mamlaka za teuzi zitakuwa zinahitaji. Kwa hiyo pia kama TGNP, lakini pia kama wanaharakati pamoja na serikali, pia tuna kazi kubwa kuhakikisha kwamba tuna mobilize, tunawahimiza wanawake wajaze taarifa zao, lakini pia kuhimiza mamlaka pamoja na serikali ambayo ina nafasi ya kuteua waweze kutumia hiyo kanzidata ili iweze kutenda kazi ile ambayo imetarajiwa kufanyia kazi.